Ukiangalia kimsingi, kusudi watu wawe na furaha, watu wawe na utawala bora, watu wawe na amani, ni lazima pia watu wawe na dhamira, yaani watu wenyewe wajiendeshe wenyewe, kwamba kila mtu aichukulie dhamira yake kama ndiye bosi wake. Manake watu wote Mungu alivyotuumba, tulivyoumbwa wote, bila kujali jinsia, bila kujali rangi, bila kujali dini, bila kujali, kila mtu najua.
Dini.
Hakuna dini au hakuna watu wanaosema kuiba ni kuzuri au kufanya vitendo visivyofaa ni kuzuri. Na dhamira inatusuta, na dhamira tunaishi nayo. Umeiba, dhamira yako inajua wewe unajua kwamba wewe ni mwizi, hata kama watu hawajakukamata.
Kwa hiyo dhamira inakusuta.
Sasa hatimaye Umoja wa Mataifa imepitisha jambo hili kwamba tarehe 5 mwezi wa 4 April tutakuwa tuna celebrate the International Day of Conscience, yani siku ya dhamira duniani.
Nne. Na nini lengo hasa la Umoja wa Mataifa kupitisha siku hiyo?
Ukiangalia Umoja wa Mataifa tangu ulipoundwa baada ya vita ya pili ya dunia, ukiangalia declaration, yani azimio lake, ni utu, ni upendo, ni mshikamano, ni amani. Manake kila mtu anajua kwamba bila hivyo maendeleo endelevu hayatakuwepo.
Mimi niseme kwamba kwa upande wa Afrika, na mimi niko katika pale kamati nikiwakilisha bara letu la Afrika, sisi tuna matatizo mengi na kusema kweli tumebaki nyuma kiteknolojia. Na nimefanya kazi hapa Umoja wa Mataifa karibu na nchi zote, nimetembelea karibu dunia yote na Afrika yote, nadhani hakuna nchi Afrika ambapo sijakanyaga na nini, nafahamu matatizo yetu. Sasa sisi kwa sababu za kihistoria, sio kwa sababu tuko wajinga au nini, kwa sababu za kihistoria tukawa tumebaki nyuma, na wanasema kutangulia sio kufika, tusikate tamaa. Lakini sasa dhamira zetu zituambie kwamba tujipange vizuri, kwa sababu kutawaliwa na dhamira pia ni kuwa mnyenyekevu, na mtu mnyenyekevu ndiye mtu mjanja. Katika hili hakuna haja ya kujikweza. Mimi ningependa kusema kwamba pale tulipo tusikate tamaa, lakini tuwe watu wajanja, tusiwe na kiburi, tusijikweze. Kwa hiyo maanake ukijikweza huwezi kupick brains, wanasema, yani huwezi kujifunza kwa wenzio, utajifanya unajua huku hujui. Maanake utajiri tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, tumejaliwa utajiri tunao, lakini teknolojia sasa, manake teknolojia iko wapi?
Tumejaliwa rasilimali nyingi
Kama una teknolojia, kuna ziwa pale liko limejaa samaki, huna nyavu, utavua? Mungu ametujalia madini, tuna migodi, lakini unaona tunavyochezewa kwa sababu teknolojia ya kuchimba hatuna. Kwa hiyo sisi ni lazima tujipange na dhamira zetu zitusukume. Ndio maana ya dhamira, kwa sababu dhamira pia italeta unyenyekevu wa kweli na utawala utakuwa bora sana, kwa sababu tutakuwa tunasema kwamba sisi kwa yale ambayo wenzetu historia imetuacha nyuma, tusikate tamaa, tusibweteke, lakini pia tuwe wajanja tuweze kupata maarifa. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa jimbo la Muleba Kusini huwa nina wananchi wangu kwa kweli hali ni ngumu, ni tete, ni wakulima, ni wavuvi, ni wafugaji, lakini unakuta kwamba teknolojia yao bado iko nyuma sana. Na mimi nimeonaona hii dunia naifahamu, na niona niliamua kurudi nyumbani kwamba baada ya kupata maarifa yote haya sasa itasaidia nini kwenda kuokoa dunia kama kule kwako unasema unatengeneza kwa mwenzako, kwako kuna teketea.
na kwako kuna teketea. Yeah.
Kwa hiyo nataka ujumbe ni kwamba sisi wa Afrika mambo yetu, dhamira zetu tuziweke safi, yaliyopita si ndwele, tugange na yajayo, lakini tuwe watu wa kutafuta maarifa, tuwe watu wa kutafuta maarifa niseme. Maanake utajiri rasilimali tunazo, lakini maarifa sasa ya kujipanga. Lakini pia tuwe watu wa kweli na tuwe na upendo wa kweli, kwa sababu watu tunapenda sana kuitana ndugu ndugu, lakini ugomvi, ndugu hao wakigombana huwezi kuamini kwamba watu hao waliwahi kusalimiana. Kwa hiyo dhamira zetu zitusaidie pia kusameheana, maanake kusameheana nako kupo, kwa sababu kila mtu ukitaka ukumbuke mazuri aliyokufanyia ni shughuli, sio kitu rahisi. Lakini tunapozungumza swala la dhamira ni mambo haya kwa ujumla wake, kusudi tuweze kuendelea kwa ajili yetu sisi, lakini na watoto wetu.
Kizazi kijacho.
Sawa sawa, asante sana, asante sana, asante sana.
Asante sana, nakushukuru sana Profesa, asante sana. Naam, endelea kutufuatilia ili uweze kupata mengi yanayojiri kwenye vikao hivi vya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, kikao cha 74. Asante sana.